Waligani mtazamaji wa Maurus News, ikiwa leo ni Ijumaa mosi ya tarehe 30 mwezi wa 11 2024, karibu nikupitishe katika vichwa vya magazeti nchini Tanzania. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye peji yetu ya Maurus News. Mimi ni Samuel Lastus. Tukianza na gazeti Mwananchi, habari kubwa ni sababu tatu zilizombeba Dr. Nawanda. Mahakama yamwachia huru aliyekuwa RC Simiyu dhidi ya shtaka la ulawiti, mwenyewe azungumzia uamuzi huo. Ndugu waangua vilio mahakamani. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6 katika gazeti Mwananchi. Habari nyingine, CCM yataja siri ya ushindi ACT wa Goma, wakati Chama cha Mapinduzi CCM kikitoa sababu nne zilizowezesha kupata ushindi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. ACT Wazalendo imetaka uchaguzi huo urudiwe usisimamiwe na tume huru. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Wamiliki wa ghorofa Kariakoo kortini kwa mashitaka 31 ya mauaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Iza hapa faida hatifungani za Samia kuvuna shilingi bilioni 150. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi, Rais Samia alivyonadi mkakati wa nishati safi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Tukienda kuangazia habari katika gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema Samia ajivunia mafanikio makubwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru. CCM yafichua siri ya ushindi wake. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Mchengerwa aelezea ishindwe ushindi CCM. Habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti la Uhuru kweli daima, maagizo ya Dr. Mpango TAMISEMI CRDB inapatikana katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Habari Leo, Samia apigania ajira na nishati safi EAC. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Alenga vijana kumkomboa mwanamke kiafya. Ruto Museveni wasisitiza umuhimu wa amani biashara. Habari nyingine inayopatikana katika gazeti hili la Habari Leo ni CCM yataja sababu ushindi wa kishindo mitaa, inapatikana katika ukurasa wa 4. Wamiliki wa ghorofa Kariakoo wakabiliwa na mashtaka 31, bali inapatikana katika ukurasa wa 3. Tanzania yaidiwa trilioni 2.13 miradi tabia nchi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Neema ujenzi wa barabara na tifungani ya bilioni 150 kujenga miundombinu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akiwa na mfano wa hati ya ununuzi wa hatifungani ya Samia ya miundombinu katika uzinduzi wa hatifungani hiyo Dar es Salaam jana. Kulia ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Msekela na waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala mikoa na serikali TAMISEMI Mohamed Mchengerwa. Na Wanda Uhuru amshukuru Mungu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Wanafunzi 20 wajeruhiwa ajali ya basi la shule gari JWTZ. Inapatikana ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukimalizia na gazeti Mwanaspoti, Dodoma Jiji vs Azam kesho Jumapili, Constantine vs Simba Desemba 8, 2024. Azam inavyotembea na Simba Sport Club. Ligi Kuu Tanzania Bara leo Jumamosi, Mashujaa vs Kagera Sugar saa 10 jioni Lake Tanganyika. Amorim aonyesha asila zake Man United. Samjo aliyesajiliwa bila kucheza miaka 14. Habari inapatikana katika ukurasa wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lamovic ataja usajili wake, akuta jina la beki mezani. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, gazeti la Mwanaspoti. Weka tuweke Liverpool vs Man City ni kesho Jumapili saa 1 kamili usiku Anfield. Cheza leo Jumamosi ni Brentford na Leicester City saa 12 jioni Goodison Park. Crystal Palace na Newcastle ni saa 12 jioni. Wolves na Bournemouth saa 12 jioni. West Ham na Arsenal ni saa 2:30 usiku London Stadium. Vinara wa mabao tunamwona Erling Haaland Asante sana kwa kuwa pamoja. Unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, X, Facebook na mitandao mingine ya kijamii kupitia jina la MAURUS News. Endelea kusubscribe na kufuatilia habari zetu. Asante, kwa heri kwa sasa.